Kavishe Online TV kwa exclusive interview, habari, siasa, michezo na burudani, new trends. Kwa michongo yote hapa town, bonyeza alama ya subscribe. Kavishe Online TV, baki na sisi.
Tunaongea na mdau wa Simba, unazungumziaje Simba Super Cup baada ya Simba kutangazwa au kutangazwa kuwa bingwa wa michuano ya Simba Super Cup? Unaizungumziaje Simba Sports Club?
Michuano ya Simba Super Cup ni michuano mizuri ambayo imeleta uzoefu kabla ya kuingia kwenye makundi. Ni michuano mikubwa. Kimsingi timu zote zilizoshiriki kwenye michuano hii maana ni timu kubwa. Kumbe Simba itakuwa inaingia kwenye makundi ikiwa tayari ime experience, umeona timu kubwa watakuwa wanaingia na uzoefu.
Moja ya vitu ambavyo Simba Sports Club wameenda kufanya ni kushiriki au kuwaalika watu ambao wanashiriki ligi ambazo watu wapo nao kwenye makundi. Kwa mfano, Simba anakutana na AS Vita, lakini wamwalika TP Englebert Mazembe. Je, unadhani Simba kumwalika Mazembe kuna tija yoyote?
Kama sijakosea kuna tija kubwa sana. Kama sijakosea TP Mazembe ni bingwa wa ligi ya nyumbani kwao, sawa eh? Kumbe kama umemchukua bingwa alafu wote ni washiriki, kimsingi wote wanaoshiriki maana yake ni timu bora, sawa eh? Kitaalamu unaposhiriki, unaposhindana na mpinzani wako moja kwa moja inakuwa sio vizuri sana. Unaona, unashiriki na timu zile ambazo zenyewe ambazo zimefanya nini, zime qualify kuingia. Unaona? Na ndio maana umeona Yanga ameachwa pembeni, Azam ameachwa pembeni kwa sababu hao hawaja qualify. Timu zote zilizo qualify maana yake hizo zina uwezo. Kumbe Simba wamegain experience kubwa sana.
Bila shaka Simba wameongeza watu ili kuongeza ubora wa kikosi chao. Je, unadhani Simba kuonyesha au kuongeza watu kutawasaidia wao kufika hatua ya nusu finali au finali kwenye michuano ya CAF Championship?
Nafikiri mtangazaji umeona wote walioongezwa, unaona eh? Wote walioongezwa wameonyesha kiwango kikubwa sana. Kwa mfano ameongezwa Chikwete, sawa? Umemuona namna alivyokuwa anafanya nini, anacheza. Kumbe naamini kwamba wachezaji wote walioongezwa wameongeza tija kubwa sana, na nafikiri kwamba kama msimu wa ule wa pili uliopita Simba ilifika kwenye robo finali. Nafikiri kwamba awamu hii Simba inafika kwenye nusu finali. Yes, nusu finali itafika kwa sababu wachezaji wote walioongezwa ni bora sana.
Mazembe ni timu kubwa sana, lakini mmeonyesha ubora mkubwa, mmeonyesha kiwango kizuri sana mbele ya TP Mazembe. Je, unapofikiria kwamba kwenye michuano ya CAF Championship tutegemee nini? Kwa sababu kuna wachezaji ambao wamekosekana kama Aishi Manula, Shomari Kapombe ambao walikuwa kwenye majukumu ya kitaifa. Je, watakuja kuongeza nguvu au wachezaji waliotumika leo wanatosha kuiwakilisha Simba?
Kocha alikuwa anaangalia kwa sababu tuna kocha mgeni. Sasa alikuwa anajaribu kuangalia wachezaji wake wote namna wanavyocheza ili baadaye baada ya haya mashindano kupita, ina maana kwamba kocha sasa atakaa kuangalia mchezaji mmoja mmoja ili sasa aweke kikosi chake cha wachezaji 11. Naamini kocha amepata uzoefu na kuangalia wachezaji wote, kumbe atakuwa ameona kikosi cha first 11 kizuri ambacho hicho kinaweza kikaenda mpaka nusu finali.
Steven ameondoka na yeye ndo aliyefikisha Simba kwenye hatua ya makundi. Je, unadhani Simba anaweza kukopa mfumo kwa haraka kutokana na mwalimu mpya ambaye amempata? Gomez ni mwalimu mzuri sana na hajadumu kwenye timu nyingi kutokana na ubora alionao. Ubora alionao umemfanya mwalimu Gomez akae muda mfupi kwenye club. Je, ubora huu atauonyesha kwa Simba Sports Club na kuiwezesha Simba kwa muda mfupi ambao amepata kutoka Simba Sports Club?
Ya, tumeshaona mechi ya kwanza kwenye Simba Super Cup wamecheza na Al Hilal, unaona wamecheza vizuri sana. Hata mechi ya leo ambao wamecheza na TP Mazembe wamecheza vizuri sana. Kocha mzuri hahitaji muda mwingi sana, muda mkubwa sana ili kukifanya kikosi chake kiwe bora, sawa eh? Kumbe nafikiri coach muda huu mfupi aliopewa na uzoefu wake akitumia, na isitoshe wachezaji wa Simba ni wazuri, kumbe ataweza kuchukua muda mfupi ambao atawafanya wachezaji wake waelewane na hatimaye nafikiri nusu finali tutafika msimu huu.
Unazungumziaje kiwango cha Larry Bwalya? Ni mchezaji ambaye alisajiliwa, alionekana kama hana kiwango na baadhi ya mashabiki walimkebei, lakini Larry Bwalya ameonyesha kiwango bora sana toka hii michuano ya Simba Super Cup imeanza. Je, unazungumziaje kiwango chake?
Ataonyesha kiwango bora au unaona anazidi kukopa kwenye mfumo wa Simba Sports
Kitaalamu wanasema fabulous au fantastic. Unaona? Hakuna aliyokuwa anategemea kama Larry Bwalya anaweza kubadilika akacheza mpira mkubwa kiasi hicho. Umeona? Hata kocha wa TP Mazembe amesema kama angepewa fursa ya kumchagua mchezaji mmoja angemchagua nani? Larry Bwalya.
Club?
Sawa? Kumbe nafikiri kwamba michuano inayokuja Larry Bwalya atacheza kwa kiwango kikubwa zaidi.
Simba ni mwakilishi wa nchi, sio mwakilishi tu wa Simba au washabiki wa Simba, ni mwakilishi wa nchi kwenye michuano ya CAF Championship. Je, unawaambiaje mashabiki wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki waliopo mkoa wa Ruvuma kuhusiana na kuisupport Simba? Kuna mashabiki wa Young Africans wamezoea kuisupport timu ngeni, sasa tunaenda kwenye michuano ya kimataifa na Simba ni mwakilishi wa taifa. Je, unazungumziaje hili kuhusiana na mashabiki kuisupport Simba Sports Club kwa sababu ni mwakilishi wa nchi?
Kimsingi unaweza kufikiri kwamba kama Yanga hawaisapoti Simba, unaweza kufikiri kuna tatizo, lakini kuto kuisapoti ndiko kunaongeza chachu. Ni kama vile umeona huku ndani ushabiki ulivyokuwa. Unaona kuna washabiki wa Yanga walikuwa wanashabikia TP Mazembe na mashabiki wa Simba, lakini ushabiki huo ambao wa kukinzana ndio umeongeza chachu zaidi. Kumbe hata timu ngeni ikija nchini kwetu, washabiki wa Yanga wakishabikia timu ngeni, sio kwamba ni dosari, inaongeza chachu, inaongeza utamu zaidi wa mechi.
Lakini nchi zingine zimekuwa zikisupport timu moja inapokuwa inawakilisha michuano ya kimataifa. Huoni hili litakuwa ni tatizo mtapokutana ili hali wale wa Misri? Maana wale wa Misri ni timu kubwa nchini kwao, wanapokuwa wanacheza nao wana support kubwa na wanaungana kwa timu moja, wanakuwa kitu kimoja. Je, utakuwa hii Yanga kwa support timu ngeni, huoni kwamba italetea shida kwa Simba Sports Club?
Kila sio shida, kila nchi na utamaduni wake, sawa? Huu ni utamaduni wetu. Hata mtoto anapozaliwa nchini kwetu anakuwa na usimba na uyanga hautoki. Hata nchi nyingine zikija bado anabakia. Unaona? Tumetoka robo finali, tumeingia robo finali, tunatoka robo finali, tunataka tuende kwenye nusu finali. Lakini usimba na uyanga ulikuwa kama hivi ulivyo, sawa? Kumbe naamini usimba na uyanga kwa nchi pekee ya Tanzania inaleta chachu na maendeleo zaidi ya soka kuliko nchi nyingine wanavyofikiri.
Asante sana. Hii ni Kavishe Online, nilikuwa naongea na mdau wa Simba Sports Club.
Hujaniuliza jina, hujaniuliza jina.
Nafikiri naomba nimhoji jina lake.
Naomba unitambulisha.
Jina ni nani?
Naitwa Mwibunga Thomas.
Mwibunga Thomas.
Yeah.
Wewe ni mshabiki wa Simba kutoka wapi?
Ni mshabiki wa Simba kindakindaki, nakaa mtaa wa Majengo.
Huyu ni mshabiki wa Simba Sports Club kutoka Majengo, na tumesikia maoni yake akiwa anatoa maoni na akiwa anatoa ushauri kuhusiana na Simba kushiriki michuano ya kimataifa. Unaongea na Sunday Manucho kutoka Kavishe Online TV.